Bro, congratulations for the event. African Music ilikuwa dope sana. Niambie siri ilikuwa ni nini?
Yes I. Da, ilikuwa ni kujipanga na mazoezi mengi sana, na kama kawaida Arusha ni yetu, yani si unajua kama JRTV ilivyo Arusha ni yao, yeah, Mega FM na ndo hivyo, na sisi ni Arusha ni yetu kama nyie,
Mega FM African Music imekuwa ni moja kati ya matamasha ambayo sasa hivi na ni moja kati ya matamasha pendwa sana hapa Arusha.
ndio kweli.
Hebu tunataka kujua kutoka kwako, watu walijua kwamba atakuwepo Dully Sykes, lakini hajakuwepo. What the problem ilikuwepo?
Far from Dar.
Yeah, Dully Sykes alipata matatizo ya kifamilia siku mbili kabla ya show, kwa hiyo nadhani
Previous engagement, babe.
tulishindwa kufanya chochote ya. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema ni matatizo ya kifamilia. Mwenyezi Mungu mara nyingi matatizo ya kifamilia ndo anakuwa anadili nayo, kwa hiyo tunamwachia yeye.
He's an artist. He has to pay for his life.
Yeah.
Okay, tuambie kidogo kwa nini leo uliamua kuchagua kuanza na nyimbo ile tunavuta sana kaya
Yeah, ni identity yetu hiyo, kwa sababu tunajulikana Arusha. Unajua ukisema cha Arusha, kwa hiyo unajua ukitaka kudeal na watu wa Arusha unajua kwenda nao kistyle gani.
Cha chuga?
Unawapa furaha kwanza, alafu mnaendelea na mambo mengine. Yeah.
Madam, how the vibe is it? It is.
I love the vibe. I love Tanzania, and the talent of Tanzania is bigger than Tanzanite or lithium or gold.
Yeah.
The talent of East Africa and Tanzania is bigger than anything we could all know, so I respect it.
What special you see about us?
Huh?
What's the special thing you see about Tanzania?
It's the beat, the dual beats, and I just say I'm from America, and all the great artists in America want to have a beat from Africa. So it's very big right now, and America appreciates it, sana.
Sawa, narudi kwa brother Chindo.
So,
Kwa nini umeamua kufanya kwenye miezi hii African Now Music Festival? Kwa sababu wengi wanafanya matamasha mwishoni mwa mwaka. Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukawa na utofauti huo?
Kwa sababu sasa sisi tunakuwa wenyewe tayari tuko tofauti, na pia sisi tunafanya matamasha yetu, hatuangalii watu wengine.
because
Sisi tuna focus yetu kwa sababu tunategemea hii African Music Now Festival iwe international, yani tunategemea kadri inavyokuwa, tuna mpango wa kuleta na wasanii wa kutoka kule nje waje wajumuike huku.
the focus on all people. But the focus is all Tanzanians.
Yeah. Yeah.
Yo.
Their talent is bigger than the Tanzanite. The people of Tanzania, their music is what people want, is the vibe and the beat.
Yeah.
And so that's why it's African music now. It's not an individual, it's a sound that people want.
Out of Chindo Man, who is your favorite artist in Tanzania?
Oh, Dipper Diperato.
Diperato.
There's no other choice.
Arusha.
Diperato.
Yeah, Chuga Sana.
You love Diperato?
Arusha.
I love Dipper, for real. I always stream her in LA.
Yeah.
It's Dipper and Chindo Man, that's it.
Yeah.
Yeah, anakuambia tuna mpango wa kumkaribisha Dipa LA sisi tunapoishi.
Basi too. Sitaki, yeah.
Kwa hiyo ni dream yetu aje kule tumtafutie show, kwa sababu mziki wake uko ni dancehall ambayo inaweza katika mazingira sisi tunayoishi kule kuna Waspanyola wengi sana, alafu
We love Dipper.
Yeah.
ndio miziki yao kama Dipa anayofanya. Kwa hiyo
Okay, but in America, like the top of the charts is Afrobeat. That's what people want in America is
Afrobeats. Yeah.
hicho hicho ninachokuambia, Beats
Afrobeat for sure. Even what's her name? Serena, the girl, Selena
Selena Gomez.
Selena Gomez.
Gomez.
Yeah.
Yeah, the Afrobeat.
About with Rema, calm down.
Yeah, with Rema, that's the top of the charts for like a year straight.
Yes sir.
So that's what people want.
Midundo hiyo hiyo kina Dipa wanatumia so.
They want that vibe because the vibe makes them feel relaxed and good. So that's what it is.
Sawa.
It's the vibe of relaxed and good.
Okay. Kuna before tulikuwa tumeipokea kama Chindo Man Festival, lakini sasa hivi tumeipokea kama African Music Now Festival.
Yeah. Because we want to be inclusive.
Mabadiliko yalikuwaje?
Hata Chindo Man Festival ukikumbuka ilikuwa African Music Now Fest, African Music Now presents Chindo Man Festival.
It's inclusive.
Kwa hiyo bado ilikuwa ni African Music Now ndo inaendesha, lakini kwa wakati ule tuliamua tu kwamba kwa wakati ule tuliamua Chindo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimeleta idea ya festival, kwa hiyo ikabidi mimi ni kwa sababu itakuwa imejulikana haraka zaidi.
Yeah. It's still the same. Mtu moja, it's one person. Because it should represent all the people of Tanzania, East Africa, and Africa.
Yeah.
So the vision is larger than one person. He's
Tutegemee nini sasa baada ya tamasha hili?
Baada ya tamasha hili, kwa sababu tuna mpango yani Mwenyezi Mungu anavyojalia tamasha linalofuata itakuwa ni festival ya siku mbili. Tutakuwa na tents watu wanalala, yani kama nyinyi JR TV mtakuwa na tent lenu la TV production limeandikwa kabisa TV media, kila mtu yani itakuwa ni tent, alafu inafanyikia Duluti. Si unajua, kwa
Wow.
Yeah.
tunataka tuende kama camping, tulete wageni wengi kule, iwe kitu tofauti tunataka.
It's a vibe that people miss from around the world, though.
Na nahisi kama watu wa utalii wanasikia hichi unachozungumza. Royal Tour, serikali ya Jamhuri ya Tanzania najua watakusupport kwa vyovyote vile.
Ndio lengo kuu hilo, ndio lengo kuu kweli.
Tumependa sana kutoka kwako. Kingine cha kuambia mashabiki zako?
Huyu anaweza kaongelea African Music Now zaidi kwa sababu yeye ndo African Music Now.
The owner,
African Music Now tries to
Ndo mimi
founder,
support local artists
na yeye ndo
yeah.
to get,
founder, yani she is the founder.
Yeah. Can you tell
yeah.
African Music.
us a little bit about African?
African Music Now supports Tanzanian artists, Arusha specifically, to go further, we support them to do live music, to record music, and to go further and believe in their dreams. And that's it. And it's just artists of all types.
So it's a label.
It's a label, yeah. It's a label, but it's a vision. It's like, let's go together far.
It's an entertainment company.
Yeah.
Ubuntu. It's Ubuntu.
Yo. So it's all about African artists, it's African artists, only that.
Yes. And creating there's a sound, there's a market in America that people want. It's a sound. So it's about tapping into the talent. It's bigger than Tanzanite, I'm saying.
Yeah.
Bless up. I appreciate that.
Yeah. No, for sure.
Good. Yeah.
We got to tap into it and present it to the world and not, you know?
Yeah.
So what the aim of that? Out of
Nothing to aim. For us, there's nothing for us to gain. All we want is for people, is for the local artists to go further, and that's it.
Supporting local artists.
Yeah, there's nothing for us as individuals to gain.
yeah.
We already have everything in our life, so we're fine.
Oh.
But him and I believe, like, it's so beautiful, the sound, the noise, you know what I'm saying?
Support others and
Yeah.
The rhythms, even it's the sounds, the rhythms, like, that's what's so beautiful, and it can be exported abroad. You don't need the Tanzanite. This is as real as a material.
true.
Okay.
True.
I appreciate that.
So that's it. Yeah.
Yes sir.
Thank you sana, brother
There's nothing
Pamoja sana.
Chindo man.
for us to gain.
I appreciate that.
Bana, Africa Music Now Festival, Chindo Man hapa niko JRTV, Mega FM,
Mega FM.
And Billy's River.
Billy's River.
Billy's River.
We out here doing things, man.
For Arusha, we're trying
I see you.
We appreciate.
to get the people here.
Yes, sir.
Next year,
JRTV, Mega
Support your
we're gonna
FM, boom.
stuff. Yeah.
wow.
You're here to